Na ukisikia kuna tatizo, umeona kuna tatizo, nini ukifanye ili kumsaidia aliyepatwa na tatizo? Nini tufanye ili tuzuie matatizo yasitokee? Kwa hiyo ndio maana watoa huduma ngazi ya jamii tuko hapa ili tuweze kupata uelewa, tukatoe elimu na tuweze kulink ambao wamepata matatizo na facility, labda tuwalinki na hospitali, tuwalinki na polisi, tuwalinki na msaada mbalimbali ya kisheria, msaada wa kikazi, msaada wa elimu. Pia tukiwaita na hao asasi za kiraia itakuwa ni vema sana, ili waje kwanza watambue role yao ni ipi, huduma wanazozitoa zinakidhi vigezo na miongozo, na wao watusaidie kupaza sauti, lakini watoe huduma zinazokidhi vigezo na miongozo. Mwisho wa siku tuweze kuwasaidia hao wanaopatwa na matatizo ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo mwisho wa siku tutatambua shughuli yetu, utatueleza unafikiri kwa hizi siku mbili ulizokaa umepata kitu ambacho unafikiri inaweza ikawa ni sehemu ya majukumu yako katika mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia. Tutasikia kutoka kwako, lakini na sisi tutashirikiana na wewe kukupa majukumu yako ukatusaidie kule unakoenda, tuweze kuongea sauti moja na tuweze kukemea vikali hivi vitendo vya ukatili wa kijinsia. Baada ya kusema hapo, mimi niwashukuru. Tutakuwa wote pamoja kwa siku mbili, leo na kesho. Tunategemea mchana tutamaliza. Kwa hiyo itoshe kusema asante kwa ujio wenu.
Taarifa zako za Eh? Kwa hiyo ni lazima sisi kama waandishi habari ambao tumeshapata sasa ufahamu huu, tuwe daraja la kuunganisha hawa wahanga kwenye mfumo wa serikali, sawa? Lakini kusaidia kutoa elimu juu ya sheria na miongozo mbalimbali inayohusika katika mapambano na ukatili wa kijinsia kupitia vipindi mbalimbali. Jamani, tuwe tunasema, tuandike makala nyingi, Semeni mnataka kitu gani, mwongozo gani tuwape, Ili sasa muibue hivi vitu mnapovizungumza sana, watu ndio wanajua, sawa, watu watafahamu. Kwa hiyo kuweni huru, mnaunda group, tuambieni kwa jamani, mimi nataka mwongozo fulani, nataka kitu hiki, nataka kitu hiki, tutawapa. Au hapa mimi sielewi, simu zetu zipo, tupigieni, tutawaelewesha.
Pale akasemaje? Mage, hivi umeweza kufanya hivi? Nikamwambia nimeweza kwa sababu nina watoto wa kiume wawili. Hii hali ndio tunayoiona kwa MSM, wanaanzia huku.
Wanaisha kweli.
Kwa hiyo sasa huyu tutamsaidiaje? Akasema sawa, ngoja tutaifanyaje, tutaifikisha mahakamani. Wanasema kuna mwanasheria tayari, ushahidi umeshaonesha. Ushahidi mwingine mimi pale nimeonyesha kwamba yule baba nini vile, lakini ninapokwambia yule mlemavu mpaka leo yupo mtaani, inaonekana mimi kielele, Mr. Misifa.
Ya vijana au watoto inaweza athiri afya ya uzazi kwa vijana kwa njia nyingi. Kwa mfano, kuna huu ukatili wa ukeketaji wa wasichana. Hii njia ya ukeketaji huwa inasababisha madhara makubwa sana pindi pale yule binti anapokuwa mjamzito. Anapokuwa mjamzito, umri wa kuwa mjamzito, baada ya muda kujifungua, kwa ina maana ile sehemu ambayo imekeketwa inakuwa ina kovu kiasi kwamba ile ngozi ili anuke na mtoto atoke vizuri kama ambavyo maumbile yanavyotakiwa kuwa, inakuwa ni ngumu. Mwisho wa siku anaishia kupasuka, kuvuja damu kwa wingi, inaweza kumsababishia upungufu wa damu hadi kifo. Kifo kinaweza kuwa kwa mtoto au kwake yeye mwenyewe. Kingine, ukatili wa hizi mila potofu ambazo baba au walezi au wazazi wanalazimisha mtoto kuolewa kabla ya umri. Kwanza kabisa unakuwa umemkatili kwa mambo mengi sana. Kuna ukatili wa kisaikolojia pale utakuwepo. Umemkatisha yale malengo alikuwa anataka ayafanye, umemwambia aolewe kabla nini, kabla ya wakati. Yule mtoto hata kama atakuwa anazaa, atazaa tu basi, nifanyeje? Kwa sababu nifanyaje, nimelazimishwa kuolewa na baba fulani au mtu fulani. Kuna mimba ukiwa Dodoma, ni sehemu nyingi sana ambazo wanafanyia ukatili wa kijinsia. Watoto wanalawitiwa, ndio hivyo kama ambavyo wanafanyiwa mwanamke ambaye hajafanyaje, hajakeketwa. Labda ingesaidia kwa sababu baba mama hatakubali binti yake akae nyumbani kwa muda mrefu.